Karibuni kwa meza ya Jikoni Magic. Sijakuwa kwa mtandao wa YouTube kwa muda mrefu, lakini sasa nimerejea na nimefurahia kurudi. Kwa muda huu ambao sikukuwa hapa, nilibarikiwa na mtoto msichana ambaye anaujaza moyo wangu kwa furaha tele na ninamshukuru Mola. Haya sasa kwa mapishi yetu, kwanza kabisa tutaanza kwa kutengeneza sosi yetu. Kijiko kimoja sosi ya Worcestershire, kijiko kimoja sosi ya samaki, kijiko kimoja sosi ya soya, kijiko kimoja asali, kijiko kimoja sosi ya oyster na kijiko kimoja cha corn starch. Hivi vipimo unaweza ukavibadilisha ili vikuridhishe wewe. Mimi napenda sosi yangu ikiwa na ladha ya sukari, ndio sababu nimeweka kijiko kikubwa cha asali. Kisha tayarisha mbegu zako za ufuta, yani sesame seeds, kijiko kimoja kikubwa kwa kuzichoma kwa kikaangio chako ambacho hakina mafuta yoyote. Ukifanya hivi ladha yake itaimarika kabisa. Hakikisha moto wako ni wa chini na punde tu mbegu za ufuta zitakapoanza kupapatika zitakuwa tayari, epua ndio zisiungue. Haya sasa tuanze kukaanga chakula chetu. Anza kwa kuongeza vijiko viwili vya mafuta ya nazi kwa kikaangio chako na ungoje yayeyuke kabisa. Unaweza ukatumia mafuta yote yale ambayo uko nayo kama hauna ya nazi. Sasa weka vijiko viwili vikubwa vya shina za dania ama gilgilani pamoja na kitunguu kimoja ambacho umekikatakata kwa vipande vikubwa kidogo. Kaanga kwa muda wa dakika kama 2 hivi, lakini usiwache vitunguu vibadilike rangi. Kisha weka kijiko kimoja sehemu nyeupe ya kitunguu cha majani na kitunguu kimoja vilevile cha mchanganyiko wa kitunguu saumu na tangawizi. Pika kwa kama dakika moja hivi, alafu uongeze kikombe kimoja cha viazi vitamu. Hivi nilikuwa tayari nimeshaviivisha kwa njia ya uvukishi na sikuongeza chumvi. Nilivipika vikiwa plain kabisa. Hii recipe haiwezekani na viazi ambavyo ni mbichi. Vitachukua muda kuiva na hii recipe ni ya haraka. Sasa weka kijiko kimoja cha paprika na chumvi ya kutosha. Huu utakuwa wakati mwafaka wa kuongeza pilipili ya poda kama ungependelea. Siku hizi nimepunguza kabisa maneno ya pilipili kwa sababu binti yangu mkubwa ameanza kukula chakula cha familia na pilipili itamtatiza. Kisha ongeza kijiko kimoja cha herbs uzipendazo. Baada ya hapa niliongeza mboga zangu ambazo nilikuwa nimeziweka kwa friji hadi zikawa na barafu. Hizi nilijitengenezea mwenyewe na unaweza ukaona jinsi ninavyofanya hivi kwa mtandao wangu wa Instagram. Ukifika kwa ukurasa wangu wa Instagram, tafuta kwa Insta story zangu kwa highlights kwa kitu ambacho nimeandika kama food prepping. Pia niliongeza karoti mbichi kwa sababu napendelea kama bado ziko crunchy. Kama hutaki karoti zako zikibaki crunchy, utaziweka mapema kidogo ndio zikuwe nyororo. Punde tu mboga zako zinapopata joto, ongeza ile sosi tuliyotengeneza hapo mwanzoni. Hakikisha unasunza chombo chako na maji kidogo. Lazima ufanye kazi kwa haraka hapa kwa sababu mboga hizi zimetoka kwa friji na zinakuwa zimeivishwa kidogo kabla niziweke kwa friji. La sivyo zitaiva kupita kiasi na zitakuwa soft sana. Baada ya dakika moja ambapo sosi yako itakuwa nzito kwa ajili ya ile corn starch, ongeza matawi ya dania ama gilgilani na matawi ama sehemu ya kijani kibichi ya kitunguu cha majani. Kwa kumalizia sasa, nyunyuzia mbegu za ufuta ambazo tulizichoma. Kama chakula chako kitakuwa kimekauka, ongeza maji kidogo ili sosi iongezeke. Mwisho mimi niliongeza mbegu zaidi za ufuta kwa chakula changu kwa sababu napenda ladha yake. Kama hupendi ladha yake sana, sio lazima kuziongeza. Zima moto na upakue. Kutoka mwanzo hadi mwisho mapishi haya hayapaswi kuchukua zaidi ya dakika 15. Mimi nilimaliza kwa dakika 10 hivi. Hadi wakati mwingine kwa mapishi matamu zaidi, kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu, kwa herini ya kuonana.